Oya, kama kawa, kwa mara nyingine tena anamuita Kevin wa bibi Surungai kitaa. Oya, leo nataka nije niseme kitu kimoja. Imesema mara nyingi sana nasikiaga wadada wanasema na kuongea kila wakati, yani imekuwa kama asilimia 90 kwa wadada wanasema wenyewe mapenzi hawahitaji tena. Wanakuambia wanaume wa siku hizi mbwa. Oya, sijui niwape fact. Mimi ndio somo wenu bana. Unajua iko vipi? Iko hivi. Tatizo kwenye maisha sio kupenda. Tatizo ni kukosea kupenda. Pale ambapo unahisi unampenda yule ambaye anampenda yeye hana hata habari wala mpango na wewe. Sasa baada ya hapo akishakuumiza, basi ndio inakuja sentensi ya kusema wanaume mbwa. Ndio inakuja sentensi ya kusema kwamba sitapenda tena. Halafu aliyewaambia kwamba hautapenda tena ni nani? Wadada, msitudanganye jamani. Sema hivi, ulikosea kupenda. Aliyekuumiza jana, aliyekuumiza leo, it means huyo sio nini? Huyo sio chaguo lako, huyo sio wako. Na mara kadhaa hata wanandoa huwa wanaishi na wanaume za watu, kwamba yule mwanaume au mwanamke uliye naye huenda sio wako, ndo maana mnasumbuana. Dadangu, be serious na ya maisha. One day utampata wa kwako. Tuliza moyo, acha kulia, acha kusengenya, acha kulaumu bwana. Ha, we vipi? Ni hayo tu.